Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Michael Sarpong apewa mikoba ya Heritier Makambo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mshambuliaji mpya wa Yanga Michael Sarpong amekabidhiwa jezi nambari 19 aliyokuwa akitumia Heritier Makambo aliyetumikia katika klabu ya Horoya FC ya nchini Guinea. Sarpong amesaini mkataba wa miaka miwili akitokea Rayon Sport ya Rwanda na kukabidhiwa uzi huo ambao mtangulizi wake aliutendea haki kwa kufunga mabao 16 msimu 2018 2019. Mgana huyo atakuwa na mtihani wa kuitendea haki jezi hiyo, lakini pia kuruka kiunzi kilichowashinda Sadney Urikhob, Maibini Kalengo, Juma Balinya pamoja na David Molinga Falcao. Wachezaji wengine watakayeungana na nyota huyo yuko Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, wote wakitokea katika klabu ya AC Vita ya DRC Congo. Yuko Farid Musa aliyetokea katika klabu ya Tenerife ya nchini Hispania. Yuko Zawadi Mauya, mchezaji huyo akitokea pale Kagera Sugar. Yuko Yasin Mustafa ambapo yeye ametokea katika klabu ya Polisi Tanzania pale mkoani Kilimanjaro. Yuko Waziri Junior ambapo ametokea Mbao FC pamoja na Yakube Songne aliyetua Jangwani kama mchezaji huru. Wengine ni Abdallah Shaib Ninja akiwa kama mchezaji huru, wakati Kibwana Shomari yeye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar, na mchezaji mwingine ni Carlos Carnoso akitokea katika klabu ya Inter Club ya nchini Angola. Wachezaji hao wanatarajiwa kutambulishwa rasmi Jumamosi hii katika kilele cha wiki ya wananchi kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Akizungumza jana baada ya kukabidhiwa jezi hiyo, Sarpong alisema kwamba anayo furaha kujiunga na Yanga huku akiahidi kuwapa raha wanajangwani hao. Nikimnukuu alisema kwamba ninafurahi kuwa mwanafamilia wa Yanga, ninatambua kwamba ni timu kubwa na ina wachezaji wengi wazuri, hivyo nitakachofanya ni kutimiza majukumu yangu kwa kushirikiana na wachezaji wangu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Michael Sarpong, nyota huyo mpya ambaye ameweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kutokea pale maeneo ya Rayon Sport ya Rwanda, akitoa ahadi ya kuweza kufanya vyema ndani ya kikosi hicho cha wanajangwani, akiweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo ya Yanga kwa takriban miaka miwili, na ameweza kutoa ahadi nzuri kwamba atapambana kuhakikisha anafanya vyema ndani ya kikosi hicho, ambapo kikosi hicho kwa sasa hivi kimeweza kuboreshwa ili kuleta changamoto ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kushiriki mashindano mbalimbali yatakayokuwa yanatokea mbele yao. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.